Mimi na wadogo wangu tunakoma, I joke with my siblings a lot.
Siblings.
Yaani ikifika hata hivi nikienda kwa nyumba, we joke a lot, tunakuwa tuna play a lot. But before, wakati tukinga tunaingia mndoa, kulikuwa kukingaliki ile bananichukulia poa.
Ah, ilikuwa too much. Kwa sana.
But kulifika kipindi nikamwambia like, yo, ifo tatu we have unapasha muangalie kisi mko naongea na mimi. Siko tena kuongea na mwe anyhow. So kunapasha kuwe boundaries za kuongea, sio unaniongelesha anyhow.
Za kuongea, za kujoke.
Nakwambia eti yes. Mjue niko kaka yenu, yes, but nanisha kwa mume wa mtu.
Niko mme wa mtu sasa hivi.
Na yeah, kulikuwa na ile kipindi, kwa kipindi kingine niliwaambiaka jinsi wanapasha kuwa wanamuongelesha, msikuwa mnamuongelesha saa mwenze, msikuwa mnamuongelesha saa mwenzenu, even though mnaweza jifeel kama mko mu miaka moya.
Mtu.
Sa mdogo yangu mweko chini yangu iko miaka moya sawa sana na mke wangu. Yeah. Niliwahi kumwambia eti, even though mko miaka moya, haupashi kumuongelesha saa ni mwenzako wa kawaida, ujue ni mke wangu. So ukimkosea adabu na nikosea mimi adabu.
Ni sana kukosea wewe adabu.
Yes. So na yeah, balisikia na bana try kukua kufata gisi niliwaambia, even though ni wanadamu, they might cross a line sometimes, but banakuwa bana try kunani.
Okay, nice. Balitii hiyo kitu. Cross. Yeah.
Ila yes, kulifika kipindi kenye nili like bambia hivyo. Sometimes ilikuwa hata through hasira, kama alifanya kima kitu sikupenda, siwezi nikakumbuka the incident kiivo, but nakumbuka kwa kipindi kenye nisemaka and I'm like nasirika, niko bambia, yo, sitaki mko mnaongea hivi, sitaki mko mnaongelesha hivi, sitaki mko mnaongea hivi juu ya mke wangu nini.
The incident.
But hakukuwa ile eti fights between wife wangu na baba Demai.
Na ba siblings, okay.
Kulikuwa tu ile bako wanafanya hiki bila kuniambia, bako wanafanya bule wa ku like vitu vidogo vidogo, hapana ile like kugombana mnyumba, no. Hiyo haikuwahi kutokea.